Kundi la wanaharakati katika kaunti ya Kisumu limetangaza msimamo wake dhidi ya vitendo vya kukamatwa kwa wenzao, likitoa wito kwa rais kusitisha mpango wa kulihutubia taifa na kushughulikia matakwa ya Wakenya. Kundi hilo likishirikiana na chama cha wanasheria LSK tawi la Kisumu limeunga mkono hatua ya muungano wa makanisa kupinga dhulma za kila aina. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti anatuarifu mengi zaidi.
We will move forward, we'll keep in the spirit of the struggle of change.
Kundi hilo ambalo limezungumza leo mbele ya lango la mahakama jijini Kisumu limekosoa hatua ya kukamatwa kwa wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kwa madai ya kuongoza maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z mwezi Julai, akiwemo Boniface Akach ambaye kesi dhidi yake inaendelea katika mahakama hiyo ya Kisumu.
The Kondele Police Land Cruiser is always seen every day moving around wines and spirits, moving around spaces that are occupied by young people, extorting, brutalizing, and framing anybody who does not give them money. We are saying the issue of insecurity is not because waizi wamewashinda. It is because you are sleeping on your job.
Chama cha wanasheria nchini LSK tawi la Kisumu kikiongozwa na mwenyekiti wake Dorcas Akinyi kimeusuta uongozi wa sasa kwa kukiuka mara kwa mara haki za Wakenya kwa kuwakamata bila sababu za kimsingi.
We are asking that the government abides by the constitution and allow people to have freedom of movement, freedom of speech, and persons who are being arrested be presented in court immediately.
Wanaharakati hao kadhalika wametangaza kuunga mkono juhudi za kanisa kuikosoa serikali kutokana na vitendo vya dhuluma dhidi ya wananchi, huku wakimtaka rais kusitisha mpango wa kulihutubia taifa kesho na badala yake kutimiza ahadi zake. Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.